Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Basi wewe ambao umeweka comment ya kwako na kushukuru pia, lakini nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, na hakikisha unaendelea kufanya hivyo basi, na yale maoni yako ambayo unayaweka sisi tutakuwa tunayasoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, ikiwa tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilikwisha kumtambulisha rasmi kocha wake mkuu. Hapa namzungumzia Mr. Benchikha, ambapo ni rasmi sasa atakuwa na hudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na leo ni rasmi kabisa ameweza kukutanishwa na baadhi ya wafanyakazi pamoja na watendaji mbalimbali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo mapema kabisa aliweza kukutana na benchi la ufundi na kuweza kuzungumza nao mawili matatu ili kufahamu zaidi kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na baadaye aliweza kupata nafasi ya kukutana na viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, ama pia kuweza kukutana na ile bodi ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuzungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya kiuongozi ama masuala ya kimanagement, na akapata fursa ya kuifahamu zaidi klabu. Lakini mchana akapata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo ameweza kutujuza mengi ama ameweza kuzungumza mengi huku akiainisha ama akiweka wazi kuhusiana na malengo ambayo yameweza kumleta katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa Benchikha ameweza kufunguka masuala mengi, lakini kabla hatujaweza kumsikiliza kile ambacho ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya nafasi hiyo ambayo ameweza kuipata katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia akiwa amezungumza kuhusiana na issue nzima ya mastaa ambao wako katika klabu hiyo, ambao pia ameweza kupewa majina yao ama ameweza kupewa majina ya wachezaji wote na kufahamishwa kuhusiana na wachezaji hao. Basi tulikuwa tukizungumza na Ahmed Ali pale alipokuwa akifungua moja kwa moja mkutano wa waandishi wa habari kabla ya kocha kuweza kuzungumza na kusema kwamba baadhi ya mastaa nitakujuza mtazamaji. Hivyo tupate kumsikiliza Ahmed Ali alipokuwa akifungua moja kwa moja mkutano huo wa waandishi wa habari na kuweza kumkaribisha CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye baadaye aliweza kumkaribisha kocha mkuu Benchikha kuweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuweka wazi malengo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ali.
Ninayo furaha kubwa hii leo kuwatambulisha kwenu kocha mpya wa klabu ya Simba, ndugu Abdelhak Benchikha. Nyote mnafahamu ya kwamba tarehe 24 tulimtangaza rasmi kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba, na jana tarehe 27 majira ya saa 5 usiku akawasili Tanzania rasmi kuja kuanza kibarua chake. Na leo asubuhi amekuwa na kikao na benchi la ufundi, kwa maana wale waliopo kazini na yeye pamoja na wale ambao amekuja nao kuja kuzungumza mawili matatu. Yeye mwalimu amewaambia mipango yake na malengo yake, na wale vile vile wakamueleza mwalimu Simba ikoje. Na baada hapo majira ya mchana mwalimu akawa na kikao na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na hii imefanywa makusudi na kwa mara ya kwanza ili bodi ya wakurugenzi imueleze mwalimu historia ya klabu ya Simba, malengo ya klabu ya Simba, falsafa ya klabu ya Simba, maono ya klabu ya Simba. Ndio maana mchana wa leo kukawa na kikao kirefu baina ya walimu pamoja na bodi ya wakurugenzi ya Simba. Mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye mnamuona hapa amekuja na wasaidizi wake wawili. Amekuja na msaidizi wake ambaye atakuwa ni kocha msaidizi anaitwa Farid Zemit, na amekuwa naye katika project mbalimbali, na mafanikio ya Benchikha ni mafanikio ya Zemit kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile amekuja na kocha wa viungo, fitness coach, ambaye ni Kamal Bojnane. Yeye vile vile wamekuwa akifanya kazi kwa pamoja na kazi ya mafanikio. Kwa hiyo tumechukua package nzima kuja kutufanyia kazi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo muda si mrefu nanyi mtapata nafasi ya kumsikiliza mwalimu Benchikha, naye awaeleze mipango yake na malengo yake kuelekea kwenye safari yake hii mpya ndani ya Simba Sports Club. Lakini mwishoni kabisa tuko na ndugu yetu Khalid Tamim ambaye yeye atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye upande wa translation. Mwalimu anaongea Kiingereza pamoja na Kiarabu, lakini yuko very comfortable kwenye Kiarabu kwa sababu ni lugha yake mama. Kwa hiyo Tamim atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye kutafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Lengo letu kila Mtanzania apate kufahamu na kujua ujumbe ambao amekuja nao mwalimu Abdelhak Benchikha. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba aje atueleze kinaga ubaga juu ya ujio mzima wa mwalimu Abdelhak na Simba sasa inakwenda kupiga hatua gani baada ya kumpata kocha mwenye wasifu, kocha mwenye sifa, kocha mwenye ubora, kocha wa hali ya juu kweli kweli. Na huyu ndiye anakuwa kocha mwenye nyadhifa kubwa katika makocha wote 16 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Abdelhak, welcome.
Thank you.
Yes. Coach de sio karibu.
Asante sana. Waandishi wa habari, awali ya yote, kwa niaba ya Simba Sports Club nipende kuwashukuruni sana kwa kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa klabu ya Simba, lakini pia nieleze wazi kwamba leo hii tunatamatisha shauku ambayo ilijengeka kwa wiki kadhaa zilizopita, na niseme wazi, haikuwa kazi rahisi kwa sababu tulipata CV nyingi sana na ilibidi mchakato huo pia wa umakini mkubwa, kwa sababu lengo letu kama club ilikuwa ni kumpata mwalimu ambaye anaweza akatupeleka mbali. Na kimsingi unapotafuta walimu wenye sifa hizo sio process nyepesi, na naeleza hivi ili tuendelee kutoa elimu kwa mashabiki wetu kwamba tunapotafuta mwalimu pia kuna muda ambao watu wanaweza kutamani iwe haraka sana, lakini kuna taratibu za kimikataba, kuna taratibu za mwalimu labda yuko sehemu nyingine, kuna taratibu za ujaji ndani ya nchi. Kwa sio jambo ambalo ni jepesi sana. Kwa mara nyingine wote tunanyamaza, lakini tunatamani mara nyingine kuwafanya watu waelewe kwamba kumpata mwalimu mzuri ni mchakato mrefu sana, na ni jambo la muhimu kushukuru hapa ni kwamba sasa tuko naye mwalimu hapa. Hili ni la kwanza. La pili, nikiangalia kwa umuhimu wake ambao najua mtataka mniulize, ni swala la mkataba wa muda gani. Mwalimu Benchikha atakuwepo na sisi kwa mkataba wa misimu miwili. Maana yake ni kwamba msimu unaoendelea na msimu unaofuata. Hili ni la muhimu sana kulizingatia. Lakini jingine ambalo ningependa kulisema kabla sijamkaribisha yeye mwenyewe kuzungumza nanyi au nyinyi kumuuliza maswali ni swala la kuomba support kubwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi wa soka. Mwalimu anapokuja kama hivi kunakuwa kuna matarajio makubwa kupitiliza. Kuna haja ya kuwa watulivu wakati mwalimu anafanya kazi, kwa sababu pia ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Tumpe fursa ya kuweza kufanya kazi kwa kadiri anavyoweza. Niseme wazi, bodi ya Simba, management ya Simba imempa mwalimu Benchikha uhuru wa kufanya kazi. Nitumie fursa kusema Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza, nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchikha yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza. Na kwenye upande wa technical, yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ambalo Ahmed Mshukuru amelizungumzia ni kwamba amekuja na makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa Super Cup baada ya kuwafunga Al Ahly. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ni walimu wenye uzoefu mkubwa sana. Lakini jingine ambalo nadhani public ingependa kulijua ni kwamba Mwalimu Farid yeye amefanya kazi na Mwalimu Benchikha kwa miaka 30 pamoja. Kwa ni watu ambao wanajuana fika kitabia, kiufundi na mambo mengi kadha wa kadha. Na Mwalimu Kamal yeye ambaye ni fitness coach, yeye basically wenzetu ana uraia yeye ana uraia mbili ambao ni Algeria pamoja na Spain, na ni mwalimu ambaye ni wa kiwango cha juu kabisa kwenye eneo la fitness.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo imeshuhudiwa akizungumza Ahmed Ally, lakini pia ameweza kuzungumza CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuelezea dhamira. Lakini kikubwa ambacho kimewafurahisha wadau mbalimbali na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni mara baada ya CEO kuweza kusema kwamba kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi haina mpango wa kuingilia maamuzi ya kocha, hivyo wamemkabidhi kila kitu ili kocha huyo aweze kufanya maamuzi na amue ni yupi ambaye atamchezesha na yupi ambaye hatomchezesha. Sasa kutokana na kauli hiyo ambayo imetolewa na CEO, kocha huyu mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa, yeye aliweza kuzungumza na akasema kwa upande wake hana star yeyote ambaye anaweza kutumia ustaa wake kumfanya kwamba kocha akashindwa kufanya maamuzi yake. Hivyo amesema wale ambao wanajikuta ni mastaa zaidi na hawafanyi vizuri, basi dirisha litakuwa wazi kwao na huenda wakaachwa rasmi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo anachokihitaji yeye ni wapambanaji bila kuwa na ustaa, lakini pia akasema haijalishi mtu atakuwa ni star kiasi gani endapo hataonyesha kiwango kizuri kwenye michezo ambayo watakuwa wakishiriki, lakini pia katika mazoezi, basi kocha huyo hatakuwa sehemu ya chaguo la kwanza la kocha huyo ambaye ametua mapema sana usiku wa jana ama usiku wa kuamkia hii leo. Lakini pia kocha huyu Benchikha alipopata nafasi ya kuzungumza baada ya kukaribishwa, aliweza kuzungumza hapa na mnukuu, anasema nina furaha kubwa kuwepo hapa. Tangu nilipoanza kuwasiliana na viongozi nilikuwa na shauku ya kuja. Jambo kubwa ambalo naomba ni mashabiki kutupa ushirikiano na naamini kupitia hilo tutafanikiwa pamoja. Aliweza kuzungumza hivyo, lakini akaendelea kusema kuna mambo mengi ambayo tayari nayajua na nimekuja na mikakati ambayo taifanyia kazi. Kuhusu wachezaji tutajua zaidi nikishaanza kazi. Kuhusu mashindano ya ndani na kimataifa yote ni muhimu. Mimi ni mpambanaji na nitapambana hadi tutafika. Mafanikio yatajengwa na wanasimba wote, hilo ndilo muhimu zaidi. Kwa wachezaji sitaangalia majina, bali atakayefanya vizuri kiwango cha mchezaji ndiyo kitamfanya nimtumie. Ameweza kuzungumza hivyo kocha Abdelhak Benchikha kwamba kiwango ndicho ambacho kitakachompa nafasi mchezaji yeyote nyota aweze kutumika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo si ajabu ukashangaa baadhi ya manyota ambao wanacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakakaa benchi kutokana na kutokuonyesha kiwango kizuri kwa mwalimu. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza Benchikha. Nikushukuru sana Zoomer Online TV ambayo umesubscribe na kugusa na kengele. Kwa sasa sitasoma comment, lakini nitazisoma comment zako kwenye taarifa yetu inayofuata. Hakikisha unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele na unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama na tutaendelea kukuletea taarifa zaidi pale tu kocha atakapokutana na wachezaji na moja kwa moja akaamua kuanza sasa mazoezi na wao. Na nikukumbushe kwamba siku za usoni klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa inakutana na Galaxy kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo ni jukumu la mwalimu kuhakikisha kwamba anachukua nafasi ya kuanza haraka mazoezi na klabu hiyo ili kuweza kujiandaa vyema kwenda kuwakabili makirikiri wanaitwa hivyo wa Botswana ambao wanakwenda kukutana nao mapema tarehe 2. Asante, baki salama.